Makurutu wapatao 1,000 waliofuzu hii leo kama polisi wa utawala watasafiri hadi eneo la Tana Delta kusaidia katika juhudi za kurejesha amani baada ya eneo hilo kushuhudia mauaji ya watu zaidi ya 100 katika kipindi cha wiki 3 zilizopita. Haya yamedokezwa na Rais Mwai Kibaki wakati wa mahafala ya makurutu hao na kuongeza kuwa serikali yake haitasaza yoyote aliyehusika na uchochezi au mauaji hayo.
Masaa ya asubuhi, msafara wa Rais Mwai Kibaki ukiingia ofisi yake katika jumba la Harambee, kero kuu ikiwa ni mauaji ya Tana Delta, kikao kikuu kikiwa ni kujadili mauaji ya Tana River ambayo yamewaacha Wakenya kulaumu uongozi kwa kuzembea kuchukua usukani na kusitisha mauaji ya Wakenya. Mkutano wa hii leo asubuhi, kando na rais kukutana na watu wengine, wabunge kutoka mkoa wa Pwani wakifika hapa na hata mkuu wa ujasusi nchini Brigedia Gichangi. Mengi yalizungumzwa katika mkutano huo wa faragha kuhusiana na wajibu wa viongozi hawa kukomesha uhasama eneo la Pwani, eneo ambalo limeonekana kukumbwa na matukio ya ghasia na machafuko msimu huu, mikakati ya kukomesha uhasama wa kikabila ikiwemo. Baadaye rais alielekea hadi chuo kikuu cha mafunzo cha polisi wa utawala. Makurutu hawa tayari wakipashwa habari kuwa kazi yao ya kwanza ni eneo la Tana Delta. Kazi yao ya kwanza kukomesha mauaji yanayoaminika kufanywa na makundi haramu ya kikabila yaliyojipanga kulipizana kisasi. Ikiwa bila shaka ni kibarua kikubwa kwa makurutu hawa, ni jukumu kuu linalowasubiri mbele yao, licha ya kwamba hawana uzoefu. Je, watawezana na kibarua kilicho mbele yao?
Upon your graduation today, you will all be deployed in Tana River to join your other colleagues. I expect you to stamp your authority without fear or favor and bring to a stop the senseless loss of property and the human life.
Kulingana na kiapo ambao wamechukua mbele yako na mbele ya umma ya Kenya, ni lazima waende wafanye kazi bila uoga, bila kupendelea na bila chuki, lakini wahakikishe ya kwamba yale ambao wamefunzwa hapa ndio wanaenda kufanya nayo kazi.
Rais Mwai Kibaki kwa upande wake akidokeza kuwa uchunguzi unafanywa na waliohusika watakamatwa.
I held a meeting with members of parliament from the coast region. At that meeting, we agreed on the need for firm and decisive steps to be taken to deal with the security challenges in the region. We will get to the bottom of events that have unfolded in Tana River County in the last few days.
Ni hii leo ambapo mbunge wa eneo la Galole Dhadho Godhana amekamatwa na kuhusishwa na uchochezi. Je, ndio mkondo ambao rais aliuzungumzia? Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga wamejipata pabaya tangu wiki hii kuanza, pale walipoonekana kuwa kimya huku Wakenya wakikumbwa na masaibu ya mauaji. Bila shaka sasa ni wazi kuwa serikali inamkia lepe la usingizi na kujaribu kuzima moto wa mauaji na chuki za kikabila katika eneo hilo. Ann Ngugi, KTN Leo.